Kwa mara ya kwanza wanakutana wao wote watatu, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza kwanza ilikuwa ni mtihani kwao, sio kwangu, sababu mimi niliwasoma tu baada ya kuangalia nikasema kidogo kuna changamoto, kwa sababu bado hawajakaa, bado haijawahi kutokea kukaa watu watatu, kwa sababu baada ya kutoka kwao kijijini,
Mm. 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 Mm.
kwa sababu wawili walikuwa ndani kwa niaba ya Ahina, alafu mmoja ametoka naye kijijini, ukafika naye nikamuingiza kwenye chumba hicho hicho, wakakaa wakaanza kupiga story.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kuangalia nikaona hawa
Mm.
wanahitaji semina kidogo, kwa sababu hawajawahi kupiga story wakiwa watu watatu. Kwa hiyo niliomba muda nikazungumza nao wote. Baada ya kuzungumza nao nikawafahamisha taratibu za ndoa, taratibu za ufungaji wa ndoa. Taratibu za ufungaji wa ndoa kuna bi mkubwa na bi kati na bi mdogo. Sasa tujue tukafika pale msikitini pale tukaanza kuvutana mashati. Hapa kuna bi mkubwa yuko hapa hapa, mimi nishamuona. Na bi mdogo yuko hapa hapa, na bi kati yuko hapa hapa.
Mm.
Nani? Nikaanza kusonta huyu hapa, Bi Fatuma ndo bi mkubwa huyu.
Mm. Mm.
Bi Aisha bi kati. Bi Mariam ndo bi wa mwisho hapa.
Mariam ndo yule wa miaka 20.
Mariam ndo wa miaka 30.
Ah, kwa hiyo haujapanga ubi mkubwa, ubi kati au ubi mdogo kulingana na umri.
Hapana, ni kulingana jinsi nilivyomtafuta. Nimemtafuta kwa muda gani?
Okay.
Alianza kutafutwa ndo alianza kupata cheo.
Mm. Bi mkubwa. Okay. Alafu bi kati ndo yule Mariam miaka 20. Ndo yule wa miaka 20, sio Mariam. Aisha.
Aisha wa miaka 20.
Okay. Ehe. Kwa hiyo mchezo ndo kaisha hivyo.
Mchezo ukaisha hivyo. Baada ya kuwa nimewafahamisha hivyo, nikamwambia basi kuanzia sasa hivi nataka tuishi vizuri kwa amani, kwa furaha, kwa upendo, tupendane kwanza.
Mm.
Nyinyi kwa nikamwambia kabisa kwamba mkitaka tuelewane vizuri kwanza, nyinyi kwanza watatu nyinyi mpendane. Mkipendana tu nyinyi watatu, basi maisha yetu yatakuwa mazuri.
Mm.
Ila nyinyi watatu mkivurugana, mtaniumbisha mimi.
Mm.
Mtaniumbisha mimi kwa sababu gani?
Mm.
Sintowasikiza nyinyi.
Mm.
Tena mtakachokiongea nyinyi mimi sintowasikia hata siku moja. Ila isipokuwa nitatoa amri yangu tu na wote mfate. Ila mkielewana, mkiongea neno naweza nikawasikiliza.
Mm. Mm.
Ila mkishindwa kuelewana, itabaki kinachofanyika ni amri yangu.
Mm. Okay.
Wenyewe walisema sisi hapa bwana haina shida. Kwa hiyo walielewana kuanzia hapo.
Okay. Usiku wa harusi, usiku wa ndoa, ulilala kwenye nyumba ipi?
Usiku
Mm.
wa ndoa tuseme yani sikulala.
Mm.
Furaha tulikesha tu, tunafurahi, tunacheza muziki. Ila kwenye mkesha kuja kwenye ndoa.
Mm.
Kwenye mkesha kuja kwenye ndoa tulilala kitanda kimoja wote watatu. Mimi na wake zangu wote watatu tulilala kitanda kimoja.
Kitanda cha ngapi kwa ngapi?
Kitanda cha kitanda 6 kwa 6 hiyo.
Kwenye nyumba ipi? Yana kwenye nyumba ya bibi mkubwa.
Kwa nyumba ya bi mkubwa.
Okay. Huo ni mkesha wa ndoa. Yaani
Huo ni mkesha. Yaani kama vitu bana, kesho ndio ndoa. Leo ndio mkesha, tunakeshea ndoa sasa.
ehe.
Tulala kwa bi mkubwa.
Ilikuwaje hiyo siku? Mlianza kwa kula chakula cha jioni pamoja, vibe ilikuwaje?
Tulikuwa chakula cha jioni, baada ya kula chakula cha jioni tukaanza kupiga story.
Mm.
Tukasema hapana, palikuwa na disco pale, toke nje tucheze. Tukacheza muziki takriban kama saa 8 hivi, nakimbia saa 9 usiku.
Mm.
Mimi nikachoka, nikatangulia kulala, wao nikaacha wanacheza muziki.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe waliambizana, twende tukae, twende tukalale. Wenyewe wakaja kulala, wakakuta mimi nishalala zamani. Mimi kuja kushtuka hivi, tumelala wote. Na muda tayari umeshafika kwa sababu saa 2 kamili ilikuwa inatakiwa ndoa.
Mm.
Kwa hiyo tumeamka ile saa 1, kila mmoja anakurupuka kwenda kuoga kwa niaba ya maandalizi ya kwenda kwenye ndoa.
Mm. Okay. So unasema usiku wa ndoa sasa, baada ya kufunga ndoa haukulala.
Tukulala.
Okay, uliingia kulala saa ngapi?
Kwa sababu tumetoka kwenye ukumbini saa 6 usiku.
Mm. Mhm.
Sasa saa 6 usiku nilikuwa na wageni wengi wa pande zote tatu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na kamati ilikuwa haiko vizuri kwa sababu kwa hiyo wameshachangamka.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio natakiwa nijue kwamba wageni wanatakiwa walale wapi.
Mhm.
Kwa hiyo wao kabisa nikawapeleka kulala maharusi, nikabaki na bi harusi mmoja. Nikabaki na bi harusi mmoja ambaye kwa ni Bi Mariam.
Mm.
Tukawa tumepanda gari.
Huyo mke mdogo sasa huyo, wa mwisho, sino Mariam.
Mke mdogo wa mwisho.
Eh. Eh.
Tukawa tumeenda kuwatafutia sehemu ya kulala wageni wengine.
Mhm.
Tukawa tumewapeleka kwenye nyumba yake ambayo kwa nilikuwa nishamwandalia yeye Bi Mariam.
Mhm.
Nikamwambia tena tuwapeleke wageni wakalale. Tukawapeleka wageni wa kike kike kwenye chumba chao na wa kiume chumba chao, wakawa wamelala pale. Walipolala pale, kakaangu mkubwa akaniambia, akanipigia simu.
Mm.
Uko wapi? Akasema tuko hapa tuna mipango ya kwenda kulala. Tulikuwa tuna ratiba tena kurudi kulala kule kule walikolala wale wawili na sisi tukalale huko huko, ndio ratiba yetu ilikuwa.
Mm.
Akasema hapana, leo hamna kulala. Leo sherehe inaendelea mpaka asubuhi.
Mm.
Nishanunua huku nini? Vinywaji vipo vya kutosha.
Mke mkubwa huyo ndo nakwambia hivyo. Eh.
Kakaangu mkubwa.
Ah, kakako mkubwa. Ehe.
Mko wapi? Akasema si tuko hapa. Akatujia na pikipiki. Akatujia pikipiki tukaenda pale nyumbani kwake, tukaendelea kunywa vinywaji, tunacheza muziki. Sherehe ikaendelea mpaka asubuhi, kwa hatukulala.
Okay. Kwa hiyo baada ya asubuhi pale ulienda kwenye nyumba ipi?
Asubuhi si nilikuwa na bi mdogo?
Mhm.
Nikapitia familia ya hapa, tukaenda kule kwa mama tena. Sherehe ikaendelea.
Mhm.
Sherehe imeendelea kule kule kwa mama moja kwa moja mpaka wageni wakawa wamesambaa. Baada ya wageni kusambaa, kila mmoja nikamwambia sasa kila mmoja hapa tayari sherehe imeshaisha hii.
Mm.
Kwa bi mkubwa kwake, bi mdogo kwake, bi kati kwake. Sawa sawa, tukawa tumetawanyika. Baada ya kutawanyika, jioni imefika, siku nienda kulala kwa bi mdogo.
Mm. Usiku wa kwanza baada ya sherehe kuisha.
Baada ya sasa imeisha, nikalala kwa bi mdogo asubuhi asubuhi nikaamkia site.
Okay. Kwa hiyo bi mdogo hapo ni Mariam.
Kwenye ujenzi. Bi Mariam.
Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo kesho yake ukamkia site. Maana wewe ni fundi ujenzi.
Naam.
Okay, site iko karibu na nyumbani.
Aba site iko mbali, karibu kilomita 15 hivi.
Kwa hiyo ilibidi ulale kule kule site.
La kule kule site.
Kwa hiyo baada ya kufunga ndoa zile zote ukaenda site. Umekaa site muda gani bila kuja kuwaona wake zako?
Site na siku 5 huko.
Una siku 5 toka umeenda site.
Siku 5 nimelala. Nimelala huko site.
Kwa hiyo toka umefunga ndoa hujaenda kwa bi mkubwa, hujalala kwa bi mkubwa wala bibi kati.
Sijalala kwa bi mkubwa, kwa maana ya kulala sijalala kwa bi mkubwa wala kwa bi kati.
Mm.
Wala kwa bi kati sijalala.
Mm. Okay. Ungekuwa na uwezo wa kuongeza mke,
Naam.
ungemuongeza wanne wakati gani?
Uwezo wa kuongeza mke sio kwamba ningekuwa.
Mm. Mm.
Uwezo wa kuongeza mke ninao.
Mhm.
Ila isipokuwa sijaweka mipangilio sawa.
Mm.
Sijaweka mipangilio sawa. Na muda wote mipangilio zinakamilika, naweza nikaongeza mke, lakini siwezi kuongeza mke tu mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Hapana. Kwanza nitawauliza wao.
Uh-huh.
Wakiridhia wakisema kwamba ongeza, basi nitaongeza.
Uh-huh.
Kwa sababu saizi, kwa sababu nipo kwenye nanili, saizi bado nipo kwenye taratibu za ndoa.
Mm.
Kwa saizi kwa upande fulani nawasikiza kwanza wao, yaani muongozo wao, nione muongozo wao kwa wanakonipeleka ndio kwenyewe au sio kwenyewe.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Nikiona kwamba wananipeleka siko, basi naanza kutumia sasa mamlaka yangu mimi mwenyewe. Kwa saizi bado naendelea kuwasikiza kwanza wao.
Okay. Umeshaanza mchakato wowote wa kutafuta mke wa nne? Kuna binti ushamuona mahali? Ehe.
Mabinti sio kutafuta.
Eh.
Mabinti wapo wengi sana. Yaani mabinti ni wengi sana wanataka kuolewa. Ndio maana nasema
Mm.
ni kwamba vijana tujitahidi na tujitahidi kuwaoa mabinti.
Mm.
Kwa sababu mabinti ninapoona mimi hawatafutwi. Mabinti kumwambia bwana mimi nataka nikuoe, anakubali kwa sababu ni wengi na ni wengi zaidi. Kwa hiyo binti hatafutwi.
Okay.
Yes.
Okay, ushamuona kuna mtoto yote ambaye unaona kabisa huyu anaweza akawa wanne?
Tuseme maandalizi kama maandalizi.
Mm.
Maandalizi yapo toka muda mrefu. Kwamba maandalizi ya mwanamke wa nne yapo. Kwa yupo. Ila sasa isipokuwa
Mm.
taratibu hazijakamilika za kumchukua kuwa mke.
Okay. Hazijakamilika kwa sababu gani?
Haijakamilika kwa sababu
Eh.
inatakiwa nikae nao kwanza wao.
Okay.
Kama awali nilivyosema niwaulize.
Mm.
Wakiridhia niongeze nitaongeza. Wasiposema, wakisema hamna bado tulia, basi nitatulia.
Mm.
Na sababu vile vile wataniambia sababu ya kusema kwamba nitulie.
Okay. Okay. Sawa.
Wakisema ipo sababu ya kuongeza basi nitaongeza.
Okay. Sasa ratiba ya kukaa nao hawa wote unaipangaje? Wiki ina siku 7.
Naam.
Ukigawa kwa mara 3 haijakaa poa bado.
Mm.
Kwa taratibu za dini
Mm.
na taratibu za kimila na ndugu na jamaa walivyonishauri, nitakiwa nipange taratibu za ndoa kwa niaba ya kulala kwamba kwa bi mkubwa siku 2, kwa bi mdogo siku 2, kwa bi kati vile siku 2.
Mm. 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 Mhm.
Nipange hizo taratibu.
Mhm.
Lakini sasa kwa upande wangu mimi hazigawiki na siwezi kupanga kwamba leo nitalala wapi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu wote ni wake zangu.
Mhm.
Na kama wote ni wake zangu, hapo huu hai tulionao ni Mungu mwenyewe ndo alioshikilia. Sasa siwezi kuwa mimi nipo kwa bi mdogo huku, bi mkubwa amenipigia simu kwamba anaumwa, niendelee kung'ang'ania kwa bi mdogo kwa sababu ni zamu yake.
Mm. Mm.
Kwangu mimi hilo halipo. Mimi naondoka niende kalale kule nimjulie hali yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu zamu hamna. Na wenyewe swala walielewa kwamba huyu bwana zamu hana.
Mm.
Sehemu yote nikitaka kulala naenda na kwenda kulala.
Mm. Okay. Sawa. Na umefanikiwa kujenga nyumba?
Fanikiwa kujenga nyumba.
Okay. Kwa hiyo wake zako wote watatu wanakaa kwenye nyumba ulizojenga wewe?
Hapana.
Mm.
Na nyumba moja iliyoisha. Hiyo nyumba iliyoisha ni kwa niaba ya bi mkubwa.
Ndo anakaa bi mkubwa. Ehe.
Hizi nyumba hizi zingine bi mdogo anaishi kwenye nyumba ya kupanga na bi kati vile vile anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Mm. Okay. Nyumba za kupanga ni kubwa kiasi gani?
Ni nyumba, ni chumba na sebule.
Okay. Chumba na sebule, chumba na sebule.
Chumba na sebule, chumba na sebule.
Okay. Una mpango wa kuwajengea pia nyumba?
Bi mdogo
Mm.
namjengea, muda sio mrefu nyumba inaisha kwa sababu tayari boma lishaisha.
Mm.
Aha, na itakapoisha hiyo nyumba kwa sababu ni kubwa, watakwenda kukaa wote wawili, bi mdogo na bikati wote watakaa pale pale.
Mm. Mm.
Lakini bikati na yeye vile vile nitamjengea na yeye kwa sababu nimepanga
Mm. Mm.
nimjengee nyumba ambayo kuwa ni kubwa alafu iwe ya biashara.
Mm.
Sasa inatakiwa nijipange kidogo.
Okay. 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 Umezungumzia hapo kumjengea bi mdogo kabla ya bikati. Kwa nini umemruka wakati ukaanzia bi mdogo?
Ndio maandalizi ambayo kwa ni tayari nilikuwa nimeshaandaa kwa ajili yake.
Eh. Mhm.
Maandalizi nilikuwa nilipokuwa nimejiandaa ni ya kumjengea bi mdogo nyumba kwa niaba akae na bi kati na yeye.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza kabisa kabla sijamjengea bi mdogo nilianza kununua uwanja wa bikati.
Mm. Mm.
Nikanunua uwanja kwa kutemea kwamba nitajenga. Kwa hiyo sikufanikiwa kujenga, ule uwanja bado upo.
Mm. Mhm.
Umeona? Unahitaji maandalizi niweze kujenga nyumba ambayo kwa ina nafasi, iwe ni nyumba ya biashara ili na yeye aweze kukaa pale pale.
Mm. Na katika mazungumzo kama umeshaona wanapendana, wanaelewana, haujawahi kuwaza pengine waishi ndani ya nyumba moja wote watatu?
Napenda hivyo, lakini kwa kichwa changu sana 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 huwa sipendi kelele.
Mm.
Hususan kelele za wanawake huwa sipendi. Na ndio maana naoa wanawake hivi kwa sababu kelele za wanawake huwa sipendi. Kwanza huwa sipendi kugombana na mwanamke, cha kwanza.
Mm.
Alafu kitu cha pili, sipendi mwanamke aniulize maswali mengi mengi sana.
Mm.
Sipendi mwanamke nikae na mwanamke ambaye kuwa kachukia. Kwa hiyo nikigundua kwamba ameniuzi au aidha nimemuuzi, siwezi kukaa naye kwa muda mrefu.
Mm.
Nataka niondoke nikute hasira zake zimeshuka. Sasa nikiwa nyumba hiyo moja nimemweka kwenye chumba kingine, anaweza akanifuata.
Mm. Anaweza kakufuata.
Anaweza akanifuata au ile kelele ikaendelea.
Eh.
Kwa hiyo sipendi, yani sipendi kugomba gombana sana na wanawake.
Okay. Okay, sawa. Umeshawahi kutembea tembea kwenye mikoa mingine?
Kwenye Tanzania hii karibu mikoa yote.
Mm.
Labda mikoa mitatu au minne ndio sijatembelea.
Kama wapi na wapi hujaenda?
Arusha sijafika, Mbeya,
Mm. Mhm.
wapi? Yaani kama mikoa mitatu, sijui mkoa mwingine.
Da ushawahi kufika?
Dar es Salaam nishafika.
Okay. Kupiga piga mishe mishe. Okay, maeneo gani?
Nimekaa Mwananyamala, nimekaa Kibaha, nimekaa Pugu.
Mm. Okay. Sawa sawa. Sawa. Na kuna sifa gani za wanaume wa Dar ambazo unazipenda?
Sifa wanaume wa Dar kwanza moja,
Mm.
wanapenda sana, wanapenda kuchelewa kuoa.
Mm.
Wanapenda ujana. Yaani ujana wanaupenda sana.
Mm.
Ndio sifa ambayo kwa niliona vijana wa Dar.
Mm. Okay. Ambayo wewe uko nayo kinyume hiyo.
Mimi kwanza sipendi ujana.
Mm.
Mimi kuna muda mwingine ukiniona utaniona ni kijana, muda mwingine utaniona mzee. Kwa sababu shughuli zangu mimi nimekwambia ni kila aina ya shughuli. Ukikuta kwenye kazi utasema huyu jamaa mbona mkubwa sana huyu. Ukikuta muda fulani nimeutupia utasema huyu jamaa mbona sharubaro. Umeona? Kwa hiyo wenyewe kwanza wake zangu washanielewa kwamba huyu bwana amekuja leo atavaa suti, kesho atavaa kanzu, kesho kutwa atavaa jinsi, atapiga mlege, kesho kutwa atavaa nguo za shamba na gambuti, ataanza kuchunga ng'ombe. Inawezekana yote.
Kuna sifa gani nyingine za wanaume wa Dar ambazo umeziona katika kipindi chako ulichokaa Dar, uligundua wanaume wa Dar wana tabia hii wengi wao?
Wanaume wa Dar sikuwachunguza sana kwa sababu hususan vijana vijana kwa shughuli zangu zilizonipeleka sikukaa nao kwa muda mrefu.
Okay. Wanawake wa Dar kuna kitu gani uligundua wana sifa gani?
Wanawake wa Dar sikukaa nao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kugundua sana sifa zao.
Okay. Lakini kwa ufupi kuna vitu gani vichache ambavyo uliviona wanavyo?
Wanawake wa Dar, cha kwanza kabisa nilichogundua vichache ambavyo wao walivyo navyo. Cha kwanza kabisa wanapenda kuolewa. Na kama wanapenda kuolewa, wengi wanakosa mume wa kuoa. Na ukikuta mwanamke wa Dar akimpata mwanaume mwenye nia ya kuoa kabisa anamkamatilia kweli, anamkamatilia kweli kweli. Akimpata mwanaume wa kuweza kumuoa, sifa yao kwamba anamkamatilia kweli kweli, kwa sababu wengi wanawake wa Dar nimekaa hapa nimezunguka wengi, kila mmoja anazungumzia mpenzi wake au mwenzi wake amemwacha na anatamani kuwa naye. Sasa sikujua tatizo labda ni wanawake wengi, ndio maana mtu anamwacha huyu anachukua huyu. Lakini wanawake wa Dar wengi wanapenda kutafuta dawa kwa niaba yule mtu wake atulie, yani akae naye.
Uko tayari kuoa mwanamke wa mjini kama Dar hivi pale, umtoe Dar umlete huku? Au umekutana naye pale umpende umuoe?
Mimi naoa mwanamke yoyote yule. Ya kitu ambacho kwa ninachojikubali au kitu ninachokiamini ni kwamba mwanamke wa design yote yule nikimuoa, atoke Dar es Salaam, atoke Zanzibar, atoke Tanga, atoke shambani, mimi nitakaa naye tu. Kwa sababu cha kwanza napenda kumsoma mwanamke. Nimjue tabia yake, nijue anataka nini. Kama akitaka kuishi kimjini mjini, kwangu mimi tutaishi. Naambia sasa wewe utaishi kimjini mjini. Ukitaka kwenda kuishi kishamba shamba, tutaishi vivyo, utakwenda shambani ukalime. Ukitaka kukaa nyumbani wewe mama wa nyumbani utakaa. Kwa mimi naishi na mwanamke aina yoyote.
Okay. Sawa. Unatamani kuwa una watoto kwanza mpaka sasa hivi?
Ndio, nina watoto.
Wangapi?
Mpaka sasa hivi nina watoto watano.
Watano. Ambao ni kutoka kwa mama gani?
Mama tofauti tofauti. Huyu mwanamke niliachana naye Nilizaa naye watoto wawili, lakini kabla ya huyo nilibahatika kupata mtoto mwingine wa kike.
Wangapi?
Anaitwa Hadija. Alafu nina huyu hapa mdogo, huyu mama huyu Bikati naye amejifungua mtoto hapa yupo, lakini vile vile kuna kidume kingine kiko Dar es Salaam. Nimepoteza nacho muda mrefu sana. Anaitwa Juma. Nilizaa na mwanamke hapo zamani sana.
Una mawasiliano na watoto wako?
Ni hawa wengine wane mawasiliano yapo tena mazuri na wanaishi kwangu. Ila huyu mmoja nikwambia nilipoteza naye muda mrefu. Kwa yuko Dar es Salaam huko na mama yake.
Sawa, nimeona hoja ya wewe kuwahudumia wanawake hawa kwa kipato imekuwa kubwa sana. Yaani watu kwenye comments ndio maana nikakuuliza pale una hela, unaoa hivyo kama hivyo. Watu wengi wanauliza hivyo. Kipato chako kwa mwezi kikoje?
Kipato changu kwa mwezi kwa kweli sijakipigia hesabu, ila kitu hesabu ninazopiga mimi ni za tofauti sana. Ndio maana naona kama vile wanawake watatu nilionao sio kama mzigo. Hapana, ni faida kwa upande wangu. Kwa sababu kila mwanamke niliyomuoa kati ya hawa watatu ana kazi yake ambayo kwa hiyo kazi nimempatia mimi aifanye kwa niaba ya kujiingizia kipato yeye pamoja na familia yetu kwa ujumla. Bei mkubwa kama bei mkubwa, kabla hapo mwanzo sijafunga naye ndoa, alikuwa analangua mazao. Anatoa kijijini, analeta hapa mjini, anauza tena kwa mara ya pili, anarudi tena mzigo kijijini. Ndio shughuli alikuwa anaifanya. Ila baada ya ndoa nimemkatalia, akasema hapana, hiyo shughuli ni ya kwenda mbali, unazunguka sana, utajikuta labda unachoka sana. Utatulia hapa nyumbani mjini. Nikamfungulia grocery. Kwa baada ya kumfungulia grocery mpaka sasa bado yupo grocery, anaendelea kufanya kazi. Ana wafanyakazi wake, lakini naye mwenyewe vile vile anajishughulisha hapo. Alafu Bikati Bikati haruhusiwi kufanya shughuli yoyote ile, kwa sababu nilimwambia kwamba wewe nakuoa kwa niaba kutoka mama hapa hapa nyumbani. Utalea watoto wako na utalea watoto wake wenzio hapa nyumbani, watoto waoge,
Mm.
wale wavae vizuri, waende shule, na mimi hapa mume wako angalie nguo zangu zikoje, zisiwe chafu.
Mm. Mm.
Kwa kazi yake mke wangu Bikati ni ya kukaa nyumbani tu, asifanye shughuli yoyote. Bi mdogo ana kibanda chake, kibanda cha mazagazaga.
Mm.
Anaendelea, lakini vile vile tena ni fundi cherehani.
Mm.
Ni fundi mzuri tu, anaweza akashona na akapata kipato chake na maisha yakaendelea.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe tu binafsi kwa shughuli, kwa biashara nilizowapa, hao wawili wanaweza wakaendesha maisha yao. Kwa hiyo mimi nikaa pale nahudumia mke mmoja, na nikionaje naweza nisimhudumie hao wenzie kwa jinsi wanavyoelewana wao, kama wao wanaweza wakaendelea kujihudumia. Alafu mimi nikatafuta hela kwa niaba ya mambo yangu mengine, kwa niaba ya maendeleo au labda nifanye kitu gani, lakini nikawashirikisha bana tufanye kitu gani na tukakifanya.
Okay. Okay. Mm. Okay. Okay, hata kama haujui kiwango kamili, ukipiga hesabu kwa haraka haraka kwa mwezi kipato chako kinaweza kuzidi milioni 2.
Labda tupige kuna
Eh.
hesabu za serikali, kwa sababu TRA tukienda, ninapoenda kulipia mapato TRA wananipigia hesabu wao.
Eh. Mm.
Mapato kwa mwezi,
Mm.
kipato kwa mwezi.
Mm.
Kipato kwa mwezi inaweza kuwa milioni 2 na zaidi.
Inaweza kuwa milioni 2 na zaidi. Haifiki milioni 3.
Haifiki milioni 3.
Okay. Sawa. Na kila siku kodi ya meza, pesa ya chakula unamwachia mke mmoja kiasi gani?
Kwa ratiba nilivyoipanga mie, kwa sababu unga upo, mkaa labda gesi ipo, kila kitu kinakuwepo, sukari, chumvi, yani kila kitu kinakuwemo ndani, mchele unakuwemo ndani.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Naacha shilingi 5,000.
5,000. Okay. Kwa hiyo huwa unanunulia vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja kila mmoja nyumbani kwake kinakuwepo mkaa nini kila kitu. Kwa naacha shilingi 5,000 kwa niaba ya kununua mboga.
Mm. Ah, okay. Na of course wanawake wana mahitaji yao, hata kama wana kazi wanazifanya, lakini pia kuna budget ambayo unaweza kuwa unawapa bana, utanunua nguo zako, utafanya nini angalau kwa mwezi kama nyumbani utakuomba hela. Kuna budget hiyo?
Hiyo bajeti ipo, na ndio maana nikasema kwamba mimi natafuta hela kwa niaba ya mahitaji mengine, sio kwa niaba ya kula na kitu kingine na vitu vidogo vidogo.
Eh. Mm.
Natafuta hela kwa niaba ya mahitaji mengine. Kuna maradhi, kuna matatizo binafsi ya labda nyumbani wala imetokea hivi, au labda mimi na shida fulani.
Mm. Yeah.
Hizo ndio hela ninazozitafuta mimi.
Mm. Okay. Ambao kwa mwezi mke mmoja unaweza kumpa sio chini ya kiasi gani kukidhi mahitaji yake tu?
Matumizi huwa yanabadilika badilika.
Yeah.
Kwa sababu kuna mwezi huu mwanamke anaweza akatumia mpaka 600,000, ila mwezi ujao akatumia 100,000.
Mm.
Matumizi yanabadilika badilika kulingana na nyakati.
Okay. Hujaenda honeymoon kabisa? Kwa sababu gani? Eh. Mm.
Wewe kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? So unajua honeymoon kikawaida mkishafunga ndoa pale lazima waende fungate. Eh.
Yaani iko hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni kitu ambacho kuwa
Mm.
nimekusudia.
Mm.
Kwa kila kipengele ambacho kuwa kinakuja mbele yangu lazima nihakikishe kwamba kinakwenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo haina sababu, ila kwa sababu hivyo vyote vipo kwa ajili yangu. Kwa hiyo vyote vinakwenda sawa.
Mm.
Yaani kwa upande wa wake zangu au mimi mwenyewe
Mm.
naona hamna kitu chochote ambacho kwa kilichobadilika toka nimewaoa au toka nimeanza kuwatafuta.
Mm. Mm.
Hamna sababu yoyote ya kusababisha kwamba eti labda kuna kipengele fulani kimeenda tofauti.
Mm.
Hapana, kila kitu kinakwenda sawa.
Okay. Kiafrika ukioa unajivisha majukumu ya wife na wakwe. Yaani kule nyumbani inabidi uanze kuwahudumia, bana tumea chakula ni kwako iko hivyo?
Haijawahi kutokea mara nyingi, ila shida ndogo ndogo huwa zinatokea na nazitatua.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ila haijakuwa mara nyingi sana.
Okay. Baba yako anasema alikuwa na wanawake 8.
Naam.
Baba yako alikuwa na wanawake 8.
Naam.
Wewe ungetamani kufikia wake 8?
Wake nane. Bado naendelea kujipanga, ila nikamilisha malengo yangu mimi mwenyewe.
Mm.
Yaani nikiona kwamba tayari hapa nishajiweka sawa, nitaoa wanawake 10.
Mm. Unataka wanawake 10.
10.
Unataka kutimiza 10. Kwa sababu gani 10?
10. Ndio maana kwamba mimi wanawake nawapenda, tena nawapenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Ila huwa sipendi kelele na wanawake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa nao 10
Mm.
kuna sababu pale zipo. Cha kwanza kabisa, sababu ya kwanza ndani ya moyo wangu kwanza kunakuwa hamna stress yoyote ile ambayo kwa inaweza kusababisha na mwanamke.
Mm.
Inakuwa na stress ambazo kwa zinahusiana na kazi zangu tu.
Mm.
Labda bosi amenichanganya au issue nimeifukuzia imekuwa tofauti. Sio eti mke wangu ameniuzi. Hawezi kuniuzi mimi kwa sababu sikai naye kwa muda mrefu. Mimi nikutana naye yeye aiza kanipigia simu ameniambia mimi hapa nilipo nina shida fulani.
Mm.
Na ile shida namtimizia. Ina maana lazima kukosana naye haiji kutokea. Yaani mimi na mke wangu kukosana haiji kutokea kwa sababu mara nyingi itakuwa sipo naye.
Mm.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, nataka watoto wengi.
Mm.
Yaani Mungu angejalia ningepata watoto 50, 60.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa kwa mke mmoja haiwezekani.
Mm. Okay. Okay. Na katika idadi kubwa ya wanawake kibinadamu hawajawahi kuhisi wivu, pengine unaweza ukashindwa kuwatimizia majukumu yao, mahitaji yao ya kindoa kama mwanaume na mwanamke, pengine wakacheat, wakatafuta wanaume wengine. Haujawahi kupata wasiwasi wa namna hiyo?
Mwanamke hata ukiwa naye mmoja tu akiamua kuchiti na kuchiti.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ila sababu ya kusababisha isababishe kwamba mimi ndio iwe sababu haipo, kwa sababu mpaka nafikia naamua kuoa wanawake 10 au watatu, ina maana mimi mwenyewe kwanza najiona kwamba niko vizuri na sina shida yoyote ile kupitia mwanamke.
Mm. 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 Okay. Kwa hiyo lakini kwenye rekodi zako hujawahi kukuta mwanamke amekucheat?
Kwa rekodi
Mm.
zangu sijawahi kuona mwanamke ananichiti.
Mm.
Ila unajua mimi kitu ambacho kwa kitu kingine huwa sikubali neno la kuambiwa.
Mm. Mm.
Yaani huwa sikubali na
Mm.
kuchitiwa sipendi, kwa sababu hiyo kitu huwa kwa mtu yote inamuuma.
Mm.
Ila kitu ambacho kwa ninachokifanya kwa wake zangu wote,
Mm. Mm.
sipendi kushika simu zao.
Mhm.
Ila sipendi ampigie simu mtu ambaye kwa simfahamu.
Okay.
Kwa hiyo kama anampigia simu mtu ambaye kwa simfahamu, apige, mimi sipo. Ila nikiwepo nadhani hawezi kumpigia simu.
Mm.
Na nikiona anampigia mara mbili mara tatu mtu ambaye kwa simfahamu, namuomba ile simu, naiomba.
Mm.
Akishanipa ile simu naenda kuhifadhi ndani.
Mm.
Siuzi wala sivunji. Kwa sababu simu nakuwa nimenunua mimi mwenyewe.
Mm.
Nakwenda kuhifadhi ndani na asichukue, kwa sababu tayari ile simu nimeiomba kutoka mikononi mwake irudi mikononi mwangu.
Mm.
Ili yule mtu anayemfuata sasa, anayemhitaji mke wangu, amfuate nyumbani kwangu tena ndani. Na kama alikuwa anafanya biashara anashinda dukani, naambia kuanzia leo wewe dukani utatoka, naenda kakae nyumbani.
Mm.
Nitakuwa nakuhudumia ndani huko.
Mm.
Kwa sababu kumhudumia mpaka nimemuoa kwanza nishajipanga kuhusiana na yeye. Kwa kukaa tu na kula inawezekana.
Mm. Okay, vipi kama wakiwa wanawasiliana mawasiliano ya kawaida, ni biashara, ni nini?
Yaani nataka mtu anayewasiliana naye nimjue.
Okay. Hata kama ni biashara.
Hata kama ni biashara, nimjue anawasiliana naye kwa vipengele gani.
Mhm. Okay. Sawa, wake zako wana elimu gani?
Wote wamehitimu elimu ya awali darasa la 7.
Okay. Kwa hiyo hakuna mwanamke wako ambaye amekwenda sekondari.
Hapana, hamna aliyofika sekondari.
Okay. Sawa. Mwanamke bora kwako wewe ni mwanamke wa aina gani? Ana sifa zipi?
Mwanamke bora kwangu mimi
Mm.
kwanza ni mwanamke ambaye kwa anatakiwa, mwanamke bora kwangu mimi ni mwanamke ambaye kwa anatakiwa anipende. Alafu apende maendeleo. Kwangu mimi anakuwa bora. Akishanipenda tu mimi na akipenda maendeleo, kwangu mimi anakuwa bora zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu akinipenda mimi anakuwa bora kwangu, ila akipenda maendeleo anakuwa bora zaidi.
Mm. Okay. Sifa nyingine?
Sifa nyingine tu, kwanza sipendi mwanamke ambaye kwa na magenge magenge na wanawake wenzake, aidha wanaume wenzake.
Mm.
Yaani sipendi mwanamke design, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sina kijiwe, sina genge, sina jamaa kusema kwamba tukae naye nianze kupiga naye story.
Mm.
Hiyo desturi sina. Sasa yeye nikimkuta tabia hizo kwangu mimi, mwanamke wa design hiyo simpendi.
Mm. Okay. Sawa. Na hivi kuna taratibu gani ilibidi uzifate ili uweze kufunga ndoa na wake zako watatu kwenye msikitini?
Ni taratibu za dini.
Ehe.
Taratibu zilizosababisha nifunge ndoa na wanawake watatu.
Mm.
Kwa sababu kwanza kabisa
Mm.
nilizungumza na mama. Mama aliniambia hivi,
Mm.
unataka mama aliniuliza kwamba wewe utaoa lini? Yaani wewe kuoa mwanamke kwa niaba ya kufunga ndoa.
Mm.
Utaoa lini mwanamke ambaye utakayefunga naye ndoa ni nani? Kwa sababu nakuona una wanawake wengi.
Mm.
Sasa ni yupi utakayefunga naye ndoa? Nikasema mama, mimi mwanamke mmoja siwezi kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nahitaji kukamilisha taratibu za kutafuta wanawake wengi ili niweze kufunga naye ndoa.
Mm.
Kwa hiyo mama nikimwambia kitu kama hicho anacheka, anajua masiala. Kwa mama hicho ni kwamba atahesabu mke, atahesabu mwanangu Athumani ana mke ni yule ambaye kwa nitakayefunga naye ndoa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba lazima nikamilishe taratibu za kufunga ndoa na wanawake watatu ili awahesabu wote kwa pamoja, kuliko nikifunga naye mmoja au wengine wote atawakana.
Mm. Okay. Pale msikitini taratibu zilikuwaje? Uliingia nao wote wanawake wake wote watatu msikitini?
Taratibu za msikitini pale wanaingia wote, wote wanakaa kwa upande wa wanawake kule na wanaume wanakaa kwenye upande wa wanaume.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo taratibu za pale, maana shehe anaanza kunifungisha mimi ndoa, anamtafuta na bibi mkubwa, anamaliza mkubali. Kwa ndoa hivyo taratibu hizo ndoa inakuwa imeshakamilika. Tunasubiri tena dakika 10.
Mm.
Dakika 10 tena vile anafungishwa mwingine. Basi shughuli ndivyo ilivyofanyika hivyo.
Ah, walikuwa wanapishanishwa dakika 10 10.
Dakika 10 10.
Okay. Na wakati huo wanakuwa wamekaa tu karibu karibu wanasubiri mwenzake amalize.
Wanakuwa wamepangana wote mstari mmoja.
Ah, okay. Sawa. Bana, kuna kitu kimoja nimegundua, wake zako wote wana mwanya, babu.
Ndio.
Ulilenga au ilikuwaje? Mwanya kama mwanya.
Wewe napenda wanawake wenye mwanya, alafu vile vile napenda wanawake wenye madimpo. Napenda sana.
Ah.
Napenda sana wanawake wenye mwanya, wenye madimpo, alafu sipendi wanawake wanene sana.
Mm.
Napenda wanawake mbamba.
Mm.
Hata kama awe na mwili asiwe na mwili mkubwa, ila vile vile napenda wanawake warefu.
Okay. Sasa okay, katika harakati zako za kutafuta, kuna ambao ulikutana nao walikuwa hawana mwanya, wakasema wewe una mwanya, sina shughuli na wewe. Wewe si wangu, natafuta mwenye mwanya.
Mwenye mwanya nishakutana nao wenye mwanya, ila sikumwambia kwamba eti wewe si wangu.
Eh. Ah, no, ambao hawana mwanya.
Nishakutana nao.
Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi ukutana na mwanamke yote ambaye hana mwanya, lakini ana urefu, ana wembamba, unaachana naye.
Nimekwambia design hiyo mwanamke wa design hiyo nampenda. Awe na mwanya, awe mrefu, au vile vile awe na madimpo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo katika hizo sifa hizo zote hizo akiona hata moja, basi nakuwa nishampenda.
Ah, okay. La, sema hii ya mwanya kiboko babu, umetisha kabisa. Kuna wakati huwa unakaa nao pamoja kuzungumza vitu vya kifamilia, yani mnakutana kwa pamoja. Mm.
Huwa tunakutana, lakini vile vile sababu toka nimeoa hatujamaliza mwezi.
Mhm.
Ila taratibu tulizozipanga ni kwamba kila mwezi tunatakiwa tukutane mara moja, tufanye mazungumzo ya kifamilia.
Mm.
Yaani familia yetu sisi watu wane kimaisha tunajiongoza vipi?
Mm. Mm.
Tumeshuka au tumepanda au tuongeze nini au tufanye nini?
Mm.
Ipo kwa mwezi mara moja.
Ambao mnakutana mnalala pamoja nyumba moja au inakuwa?
Tunakutana kwa niaba ya mazungumzo, lakini hata kulala vile vile tunaweza kulala.
Mm.
Unapozungumzia kulala, tuna uwezo wa kulala kwa sababu ni kitu ambacho kuwa kwa upande wetu hapana shaka ndani yake.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Na zamu ya kupika nini inakuwaje, huwa nani anapika na nini?
Tukija kwa bikati hapa, inatakiwa apike bikati huyo tule.
Eh.
Tukienda kwa bi mkubwa kule, bi mkubwa atapika tutakula. Labda yeye aliyekuja sasa anambia bana, hapana, hebu kane kusaidie.
Mm.
Ila kwa sherehe, kwa sababu sisi ni wageni tumeenda kwake, yeye ndio anatakiwa apike.
Ah, okay. Sawa. Na ulisema Bikati ndo anakaa na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha watoto wa bi mkubwa na bibi mdogo.
Wote wako hapa hapa.
Kweli? Hawakai na mama zao kwenye nyumba zao.
Kaeni mama zao.
Kwa sababu gani?
Nimekwambia huyu mama huyu nimemuona ni mama wa familia. Huyu ni mama wa mji.
Mm.
Hana shughuli nyingine tofauti na kukaa na watoto.
Mm. Mm.
Yeye shughuli yake ni kukaa na watoto.
Aha, watoto wote wanatakiwa wampende, watoto wote wamzoee. Na ni mwanamke ambaye kwa nimemchagua, nimemuona maadili yake, anaweza akaa na watoto bila shida, kwa sababu mtoto kwa akili yangu jinsi nilivyoishi na baba yangu na mama yangu.
Yeah.
Baba yangu nimeishi naye kwa muda mchache, akawa amefariki, ila nimejifunza vingi kupitia kwa baba. Mama alikuwa ni mkali na mpaka sasa ni mkali. Mama anaweza kukupiga bila kukuelewesha.
Yeah.
Yaani unakosa sawa, ila wewe hujalijua lile kosa. Badala ya kueleweshe anakupiga bila kukuelewesha, kwa unakuwa ulielewi kosa.
Yeah.
Ila mwalimu baba yeye alikuwa kwanza anakuelewesha, anakuuliza unalijua kosa lako? Ah, silielewi, anakufahamisha. Akishakufahamisha baba kosa lako ni hili na hili na hili. Aha, sasa wewe kwa hili kosa unahitaji nikupe adhabu gani? Ah, nichape mboko ngapi? Ukisema mboko tatu atakwenda kukata mboko tatu hizo hizo. Ukisema mboko moja basi atakata mboko moja. Kwa hiyo mke wangu jinsi nilivyomsoma ni kwamba hawezi kumpiga mtoto pasina sababu. Hapana, sababu itakuwepo, atamuelewesha mtoto kosa, kama wakumsamea atamsamee, kama kumpa adhabu atampa adhabu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye kwa mtakaa na mtoto, mtoto atakuwa ni mwepesi kuelewa zaidi.
Okay. Sawa. Ba, nasikia kuna siku tu unaamua tu, yani hulali kwa mke yoyote, unaenda zako kulala guest house. Ni kweli? Kwa sababu gani?
Inawezekana hiyo huwa inatokea mara nyingi.
Yeah.
Kichwa changu mimi
Yeah.
nahisi, yani mimi najihisi kama kichwa changu kina matatizo. Kwanza hata nikipita sehemu kwenye kelele nyingi sipendi. Kwenye miziki mingi sipendi. Kuta vijana wanaongea mada zao sipendi. Alafu nikifika kwa mwanamke mimi na mada zangu kichwani, akinibadilishia mada tena sipendi. Kwa hiyo lazima yake nipime kwamba huku kuna mada hii na huku kuna mada hii na huku kuna mada hii. Sasa pote siendi. Nikitafuta sehemu yenye utulivu nilale. Kama ni guest nichukue guest, nilale peke yangu nitulie. Ila wakinipigia simu nawaambia kabisa kwamba nipo guest chumba fulani nimelala. Mtu akija anikuta kweli nimelala. Naendelea kama ni simu naendelea kuchati kwenye simu, SMS zangu naanza kuzitafuta huko, kama ni mtu naongea naye naongea naye. Akitaka kukagua simu akague simu, lakini mimi nimelala peke yangu kwa sababu nataka kichwa changu kitulie.
Hivyo tu.
Hivyo tu, napenda tu hivyo.
Athumani noma sana. Wengi wanaamini kwamba unatumia dawa, yani umeenda kwa mganga ndio maana umeweza wanawake wote, yani kufanya hivi ambavyo umefanya sasa hivi. Ushawahi kwenda kwa mganga
Hapana, sijawahi kwenda kwa mganga.
toka uzaliwe?
Hapo nyuma nilikuwa naenda kwa mganga kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa, mara narogwa. Watu wananiambia umerogwa, sijui mapepo, sijui majini, mara nini vinasumbua sumbua. Ni nyuma sana. Ila baadaye toka nilipoanza kuoa yani wanawake, mke wa kwanza mpaka hawa hapa nilionao watatu, sijawahi kwenda kwa mganga mimi.
Kuna kitu gani ambacho mwanaume anatakiwa kukifanya ili mwanamke ampende na amsikilize?
Kitu cha kwanza, uwe mwaminifu kwa mwanamke. Alafu usiwe mtu wa kusahau, na hata kama ukisahau usijifanye kama kweli umesahau moja kwa moja. Muombe mwanamke yule naye akukumbushe. Yaani usije umesahau moja kwa moja. Anapoanzisha mada, hata kama wewe utakuwa umesahau, basi unamrudia yeye. Hebu naomba unikumbushe ile mada tuliyozungumzia. Mimi na mambo mengi kichwani. Tulizungumzia kitu gani? Basi anakukumbusha. Atakapokukumbusha, uwe mwepesi wa kutekeleza. Mwanamke atakupenda sana kwa sababu wanawake waliokuwa wengi wanapenda utekelezaji.
Okay. Sio kuwapa pesa?
Hapana, sio pesa. Sio pesa. Wanawake walio wengi hawapendi pesa. Ndio maana wanawake wanaopenda pesa wapo. Ila sio mwanamke wa kuoa. Mwanamke wa kuoa hapendi pesa. Mwanamke anapenda asilimia kama vitu vitatu muhimu sana. Cha kwanza kabisa anapenda uaminifu. Yaani uaminifu. Yaani wewe kitu utakachomwambia basi hata kama kisipotimia kwa siku ile uliyomwambia, basi zisizidi siku nyingi sana. Basi uweze kumtimizia. Kitu cha pili, mwanamke anapenda raha. Yaani raha sio kwamba tumpe pesa. Hapana. Unapokutana naye usiwe tu mtu mkali mkali sana. Wala hata mara moja moja unapiga naye story unacheka. Kama unajua kuimba nyimbo, muimbie nyimbo. Umeona? Kama unajua kumchekesha, basi tafuta jinsi gani uweze kumchekesha, ili kwa sababu wanawake asilimia kubwa kwenye vichwa vyao vitu wanavyowaza wanawake na sisi tunavyowaza ni tofauti. Wanawake wanawaza vitu vingi kutushinda sisi wanaume, kwa uelewa wangu mimi. Kwa sababu anapoamka tu asubuhi pap anaanza kukutana na kazi mpaka jua linazama. Na hata ukimwambia bwana jiandae sasa tunaondoka, hiyo mtaondoka saa 8 Kwa sababu kichwani kwake kuna vitu vingi. Kwa unapompa ile raha burudani, baadhi ya vitu fulani anaanza kuvisahau. Kama alikuwa na mpenzi wake kule nyuma ya mwaza, anafuta kabisa.
Mm.
Anawaza mume wangu akija hapa ataniimbia kale wimbo. Umeona?
Mm.
Hicho kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu, mwanamke kitu cha tatu anachokipenda,
Mm.
anapenda mitindo.
Mm.
Sio kila siku amwona mwanamke mwenzie anapendeza, alafu yeye ahadi zako kwamba ipo siku tu, ipo siku.
Mm.
Hiyo ipo siku basi ifike kikomo. Kama umeshindwa kumlea kiatu cha shilingi 20,000, walau kidogo cha kufanana cha shilingi 10,000 mnunulie. Ukiona mwenzie amenunua gauni la shilingi 50,000, 50,000 una mtafutie 12,000. Lakini unaponunua gauni la shilingi 12,000, ujiandae kulisifia hilo gauni.
Mm.
Mwambie hili ndio toleo lilokuja sasa. Hii toleo ndio lenyewe ile mke wangu. Na ndio maana hivi nimetulia dukani kuangalia toleo gani ambalo kwa liweza kupendeza.
Eh.
Hem, vaa kwanza. Sio kwamba umletea Afrika ulitupa kitandani afu naye afu unaondoka. Hajui jinsi ya kulivaa, alivaaje.
Mm.
Mwelekeze, lisifie gauni, umsifie na yeye mke wangu umependeza. Basi akitoka nje akiambia kwamba oh, gauni lako hili umenunua bambe, wale hawajui kuchagua. Kwa hiyo mimi nimekuchagua wewe na gauni nimelichagua mimi. Kwa hiyo wewe na gauni wote mmefanana.
Okay.
Atafurahi.
Sawa. Maswali machache ya mwisho. Unawezaje kugawa upendo? Ndoa ni upendo. Wanawake watatu. Moyo unaogawaje na unampa mtu kila ambavyo anastahili?
Cha kwanza kabisa hilo swali waisha kuniuliza hata wao.
Mm.
Ila niliwajibu na wakaridhika. Upendo haugawanyiki. Yaani upendo wa mtu mmoja au moyo kama moyo wa mtu mmoja hauwezi kugawanyika kwamba huyu mke wangu nimpenda kidogo na huyu kidogo na huyu kidogo na huyu kidogo.
Mm. Mm.
Upendo unatoka mzima ndani ya moyo unakwenda kwa mtu, ila kwa wakati.
Mm.
Leo niko na Bi Mariam, nampenda huyo huyo. Mimi sintompenda mwingine tena kwa sababu nipo na yeye.
Mm.
Nampenda huyo huyo. Na nampenda huyo kwa sababu gani? Ahadi zangu, narudi nyuma, ahadi zetu mimi na yeye tulizozipanga zimekwenda sawa. Kwa na mimi nahakikisha kwamba upendo umefanyaje?
Mm.
Umekamilika tayari. Nikitoka kwake nikija kwa Bi Aisha huku, moyo wangu sasa umenituma nitoke kule nije hapa kwa sababu huyu tayari nimeshampenda. Kule upendo tena haupo. Sio kwamba eti nawaza tena nyuma nilikotoka, huwa sirudi nyuma. Kwa upendo naomba sisi wanaume tuhakikishe kwamba kama una wapenzi watatu au wanne,
Mm.
upendo huwa haugawanyiki. Upendo unakwenda mzima mzima moja kwa moja. Changamoto labda wamekutana wote watatu au wanne, wanakuuliza kwamba kati ya sisi wote hapa unampenda sana nani?
Mm. Mm.
Hilo kidogo inaweza ikawa swali gumu na ukawa una ulimi mzito kujibu, lakini ni swali jepesi sana kujibu.
Mm. Ambalo majibu yake ni mm.
Majibu yake ni kwamba wakiwa wote watatu au wanne,
Mm.
ni kwamba jibu langu mimi nawajibu kwamba nawapenda wote, ila kila mmoja nampenda kama jinsi alivyo. Nawapenda wote kwa pamoja, yani hamna ninayempenda sana, hamna ninayempenda kidogo.
Mm.
Wote nawapenda kama jinsi mlivyo.
Mm.
Cha msingi sana ni kwamba kila mmoja asimamie kwenye ubora wake. Ukitoka tatua moja ndio upendo unaanza kupungulia hapo.
Mm.
Nilichokuambia ufanye hujafanya, umepunguza upendo wewe mwenyewe. Ila mimi nahakikisha kwamba upendo ni haki sawa. Yaani upendo wangu mimi ni huu mmoja. Ila nimeshakwambia bwana, suruali yangu hii naomba ninapotoka huku nikute umeifua. Ya maana unanipotezea upendo kwa sababu nimerudi ile suruali hujaifua, nitakukanya, sikupigi, nitakukanya bwana, hiyo tabia acha. Fulani umeniuzi, ina maana lazima umepunguza upendo kwa sababu umeniuzi.
Mm.
Kila siku uko sahihi kwangu, upendo uko pale pale, haujapungua bado.
Okay, hayo ndo majibu yako.
Ndio majibu yangu.
Okay. Msikitini wakati wa kufunga ndoa, shehe hakushtuka ulipomwambia unataka kufunga ndoa tatu kwa mpigo? Unajua ile kibinadamu ile.
Shehe alishtuka.
Eh.
Baada ya kushtuka, akasema bwana, alishtuka kwanza, cha kwanza kabisa akasema, bwana Athumani, wewe ndio unataka ufunge ndoa na wanawake wawili.
Mm. Alishtukaje kwanza? Mm.
Sababu taarifa leo kwa nao shehe ni kufunga ndoa na wanawake wawili.
Mm. Ehe.
Nikamwambia hapana shehe, mimi nataka nifunge ndoa na wanawake wanne, lakini bado mipango haijakamilika.
Mm.
Ila mpaka saizi nina process ya kufunga ndoa na wanawake watatu.
Mm.
Akasema unasemaje? Akasema nafunga ndoa na wanawake watatu. Wote kabisa hapa kabisa umeshawaandaa shehe?
Eh.
Nikasema ndio, hapa umeshaandaa. Hebu kawaida leo hii tu nikufungishe ndoa ili nione hiyo ndoa wanawake watatu. Akasema tusubiri muda.
Eh.
Muda ukifika utatufungisha ndoa.
Mhm.
Nilikuwa naomba nipate taratibu.
Mm.
Akaanza kunipa taratibu za pale, bana taratibu za hapa, kama ni kweli kabisa nataka kufunga ndoa na wanawake watatu, basi hiyo ndoa kwa hapa Mpanda itakuwa ni ndoa ya kwanza, lakini nishe kufungisha ndoa ya wanawake wawili, lakini hii ya wanawake watatu ndio itakuwa ya kwanza.
Mm.
Ila wote wameridhia, sio tufike hapa tena waanze kukataa.
Eh.
Wote wameridhia, akasema wote wameridhia.
Mm.
Naweza nikakupa shahidi ukaondoka naye kabla haujafikisha hapa. Akasema shahidi mimi mwenyewe, wale hawana shida na tayari wamesharidhia.
Mm.
Akasema basi inshallah tuombe dua shetani au ibilisi asije akawasimamia tena, siku yenyewe imefika ikawa tena changamoto.
Mm.
Nikasema hamna shehe, itakuwa vizuri, mimi nitaendelea kuomba dua. Kwa shehe alishtuka, na baada ya kushtuka yani alikuwa kama ile siku haifiki.
Mm.
Yeye alipofika basi inshallah akatufungisha ndoa. Tayari aliniuliza wakati tunaingia, wote wamekuja watatu, wamelizia wote kufunga ndoa?
Mm.
Akasema na usio kwenda kuwauliza au tuendeleze na ndoa? Akasema wewe shehe endeleza, muda unanicheleweshea muda.
Eh.
Unanicheleweshea muda kwa sababu ndio ukaulize kule.
Eh.
Muda unanicheleweshea. Basi akaanza kufungisha ndoa. Kwa ndoa ilikwenda hivyo.
Okay. Sawa. Mnakula milo mingapi kwa siku?
Nyumbani kwangu tunakula milo mitatu.
Mhm.
Ukiona mtu amekula milo miwili ni uzembe wa kupika yeye mwenyewe.
Mm.
Tunakula milo mitatu. Tunakula asubuhi, mchana na jioni.
Okay. Na ambao mlo wa asubuhi unakuwa na nini na nini?
Mlo asubuhi hususani wanawake wenyewe wanachopendelea kupika ndio wanapika viazi, aidha miogo au maandazi.
Mm. Mm.
Sasa viazi na miogo hawapendi kupika kwa sababu vina changamoto, ila ubwabwa wanapendelea sana.
Mm. Mm.
Ubwabwa, maandazi,
Mm.
umeona, chapati na vitumbua wanapendelea kwa sababu ni vyepesi. Ukichemsha kwenye chai kwenye gesi, anaenda gengeni hapa ananunua viazi, ananunua nanilea hapo maandazi, anakuja anachemsha anapika. Au kama ni ubwabwa anatengeneza ubwabwa tayari anakula.
Mm.
Hawapendelei sana miogo, ila mimi huwa napendelea miogo na viazi, huwa napendelea sana kwa niaba ya asubuhi, kwa niaba ya kunywa chai.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Baadhi ya watu mtandaoni walivyoona mazingira ya nyumba ile sehemu ulivyohojiwa, waliona kama ni kwamba huyu jamaa mbona uwezo wake kama ni mdogo, hata kuwalea wake zake wanaweza ikawa shida. Unawaambiaje watu ambao wamekujudge kwa muonekano huo?
Cha kwanza kabisa,
Mm.
walio wengi sio wao tu, yaani achana na wale ambao wanaona kwenye mtandao, wanaona kwenye picha, wanaona live moja kwa moja kama hivi tunakutana jengoni site.
Mm. Mm.
Cha kwanza kabisa wanachunguza kipato changu na shughuli ninazozifanya.
Mm.
Kweli shughuli ninazozifanya huyu bwana inawezekana kuwatunza wanawake watatu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini mimi nawaambia hapana, hapana, sio watatu, nane. Sio watatu, nane na watunza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ndani mwangu au mazingira wanaoona kwenye mtandao sio ndio jinsi nilivyo.
Mm.
Kwa sababu mtu kama mtu unaweza kumkuta amevaa nguo chafu ila moyo wake ndani ukawa ni msafi. Unaona? Kwa hiyo mimi
Mm. Mm.
uhakika huo upo kwa sababu kinachowatunza ni miundombinu, aidha biashara zao wenyewe nilizowapa. Kwa hiyo uwezo huo wa kula hizo milo mitatu upo na zaidi.
Mm.
Hata ukisema kwamba tule milo mitatu na jioni twende tukatumia vinywaji, inawezekana.
Mm.
Ni budget tu. Tunakaa kwenye budget, tunapanga budget.
Mm.
Maana tulichokipata ni kiwapi, ni hichi hapa. Hiki ni cha kuweka, hiki hapa ni cha kuendelea kutumia. Lakini mbali na hivyo mimi mwenyewe kama bana hivyo vitu mlivyopata tafuta nyinyi ukawekeni ndani. Leo ni zamu yangu sasa mimi mwenyewe. Tunatoka. Tukapanda gari, tukaenda sehemu nzuri, tukakaa, tukatumia, tukarudi nyumbani kulala.
Mm.
Bila shida. Kwa hiyo ni kwamba kitu ninachoelekeza ni kwamba wasimwangalie mtu kwenye macho tu, hapana. Kwanza natakiwa wamtembelee, wakishamtembelea waone kwamba ni jinsi gani anaishi na wale wanawake na ana vitega uchumi gani na amejipanga vipi na taratibu hizo anaziendesha vipi.
Mm.
Kwa kweli ni kwamba nawashauri kwamba tuwe wanawake.
Okay.
Tuwe wanawake kwa sababu kwanza wanawake ni wengi. Wanawake washakuwa wengi sana. Kila mmoja akichukua wanawake hata sita sita hivi, wanaume wote tukichukua sita sita. Hakuna mwanamke atakayeweza kupanga mstari kusema kwamba eti mimi nataka nijiuze au mimi bwana nataka nipate mwanaume nilae naye anipe shilingi 5,000. Hapana, watakuwa hawapo. Hata kama watakuwepo, itakuwa mtu akifanya kitu kama mwanamke akifanya kitu kama hicho, watu watakuwa wanamshangaa sana, wakati sasa hivi ni kama jambo la kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ni ushauri kwamba tuwaoe tu wanawake na wenyewe hawana shida.
Yeah.
Wanawake wana shida, wanakubali tu.
Okay. Sawa. Na umeoa wake watatu kwa pamoja kwa mkupuo pap. Je, ungependelea hata watoto wazaliwe pia kwa mkupuo? Yaani kwamba nyumba zikijibu zijibu zote.
Napenda sana.
Mm.
Napenda sana mke wangu. Kwanza Mwenyezi Mungu namuomba kila siku
Mm.
wake zangu waweze walau hata kufikisha kila mwanamke azae watoto 10. Lakini ndani ya hao 10 Mwenyezi Mungu kama anisikia na mapacha wawemo.
Mm.
Hata mwanamke mmoja akizaa mapacha wawili au mapacha watatu, tutawalea kwa uwezo wa Allah.
Mm. Mm.
Bila shida watoto watalelewa tu vizuri na maisha yataendelea.
Okay. Okay. Kama zamani kwa mfano ulikuwa unaingiza 300,000 kwa mwezi na hauna wake watatu. Inamaanisha baada ya kuoa wake watatu pengine lazima ungeweza kufanya namna uongeze kipato. Wewe umewaza kwa namna hiyo?
Niliwaza kwa sababu mke mmoja nilipokuwa naye kipato changu kilikuwa ni kikubwa, lakini kwa mtazamo wangu mimi kilikuwa ni kidogo.
Mm. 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 Mm.
Kipato changu kilikuwa ni kikubwa kwa sababu ya hela nilizokuwa nazipata matumizi yake yalikuwa ni madogo, alafu hela zinakuja ni nyingi.
Mm.
Kwa hiyo hela zilikuwa zinakaa na vile vile naweza nikatengeneza kitu kikubwa zaidi.
Mm.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona kama vile ni kidogo kwa sababu yani mtu ni watu.
Mm.
Umeona, na mtu vile vile ni kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikagundua kitu hiki ninachokipata nikiwa na mwanamke mmoja, nikiwa na wanawake wengi naweza nikapata zaidi.
Mm.
Na tayari nilijifunza. Nimejifunza kwa sababu
Mm.
wanawake wote nilio nao wote kwa huu muda ambao kwa niliowachukulia na shughuli wanazozifanya nishazipigia hesabu.
Mm.
Ni kwamba ndani ya mwaka mmoja au ndani ya mwezi mmoja kila mmoja anaweza akaingiza takriban labda milioni 1.
Mm. Mm.
Sasa mtu akiingiza milioni 1 akiwa watatu si milioni 3. Ila angekuwa mmoja angeingiza milioni 1. Sasa tayari kipato kimeshaongezeka. Kwa hiyo na mahesabu mengi na mahesabu makubwa na pana kubwa zaidi. Sasa labda kuna upande wa kilimo, kuna upande wa biashara.
Mm.
Kwa sababu hao tayari nishawagawanisha biashara. Mwanamke nitakia muoa mwingine sasa hivi namuoa kwa niaba ya kwenda shamba.
Ah. Wanne lazima akafanya kazi shamba.
Lazima aende shambani. Akakae shambani kwa niaba ya kusimamia mashamba.
Okay. Ile nyumba yako ya shamba ya mke wa kwanza kabisa hii bado ipo?
Hapana, nishaiuza.
Ah, okay. Athumani, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, imekuwa nzuri sana. Pengine kama kuna kitu ambacho sijakuuliza ungetamani kukisema, karibu kabla hatujamaliza.
Mimi bwana nakushukuru sana kwa jioni ya leo kuja kufika nyumbani kwangu hapa, kuniona ninapoishi, lakini vile vile kuieleza jamii moja kwa moja kwamba huyu bwana nimemfikia na maneno yake nimezungumza naye ni haya, lakini na mengi na mengi na mengi sana ya kuweza kuzungumza na jamii ili waweze kuelewa.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Wanawake, kitu nataka kuambia jamii ni kwamba, na kitu ambacho kwa hujaniuliza,
Mm. Mm.
wanawake hawana tatizo juu ya kuolewa hata wakiwa 20.
Mm.
Hawana tatizo juu ya kuolewa. Wanawake wanaangalia msimamo wa mwanaume na upendo wake. Ndio maana watu wengi sana wanauliza maswali hayo kwamba unawagawaje, aidha unawatimiziaje. Ndio maswali mengi mengi yameshakuwa hayo.
Mm.
Kwamba unawatimiziaje, aidha unawagawaje.
Mm.
Hapana, wanawake hawagawanyiki. Yaani kidole kimoja huwezi kukata katikati vikawa viwili. Mwanamke anabaki kusimama pale pale, huyo mmoja anabaki kusimama pale pale. Cha msingi ni kutuliza kichwa chako wewe, ili wao wasijue kabisa kwamba wewe umeegamia upande gani.
Mm.
Hapana. Matatizo madogo madogo usipende kumshirikisha mtu na usipende kuyaongelea kwa jirani. Hebu waite kwanza wao. Alafu hiyo kesi ya ugomvi mdogo mdogo utakaotokea ndani ya nyumba, au kama wao kwa wao kuna tatizo, waite wote. Ukishawapa waita wote, wafikishie bana, kuna hili na hili. Nyinyi kwanza litatueni. Wao kwanza walijadili kwanza alolisema ni nani na limeanzia wapi. Hiyo kesi wajaribu kuimaliza wao. Watakaposhindwa sasa, usitaki kuamua kesi ambayo kuwa wewe hujaianzisha. Toa maamuzi tu.
Mm.
Yani toa hukumu juu ya ile kesi. Kwa sababu tayari watapoanza kuongea wenyewe utakuwa umeshaelewa kwamba lilianzia huku likaishia huku. Msimamo wangu wewe kama baba, msimamo wangu ni huu. Wenyewe hawana shida.
Mm.
Yaani wanawake kwa wanawake wengi nishazungumza nao, kwa sababu siku naenda kufunga ndoa palikuwa na wanawake wengi mle saluni, watu wengine nakutana nao, watu wanashangaa. Mimi nilikuwa nawauliza, hivi kwa mfano ingekuwa ni wewe mwanamke, umekuta kama mimi hapa naenda kufunga ndoa na wanawake watatu, alafu umetokea kama vile wewe nakwambia bwana njoo uungane hapo wewe mtu wa nne, unakubali? Sasa mimi hata leo niko tayari. Sasa wanawake ni kwamba nikagundua wanawake wako tayari kabisa kukaa watatu hadi wanne. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne kama tuna uwezo, tuoe wanawake wanne, ila tumeambiwa tuwaoe wanawake wawili. Yaani tuanze sisi Waislamu tuanze na wanawake wawili, ila kama tuna uwezo zaidi tuoe wanawake wanne. Umeona? Tuoe wanawake wanne kama jinsi dini inavyosema. Alafu so mambo mengine labda kusema kwamba nguvu labda inakuwa ni tatizo. Nguvu ni asili ya mtu kama jinsi alivyozaliwa, kwamba alizaliwa yukoje. Umeona? Kama wewe unajiona, sababu Qur'ani imejieleza kabisa. Inasema kama una uwezo wa kuwatimizia hao wanawake, basi waoe wanawake wawili kama una uwezo. Ila kama una uwezo zaidi oa mpaka wanne.
Okay. Kuna simu au kuna message za wanawake ambao wamekutafuta pengine wakiona kama wanaweza kaolewa na wewe pia baada ya kuona umeoa wake watatu?
Na huwa mimi cha kwanza kabisa huwa sipokei SMS ya aina yoyote ile kwenye simu yangu. Yaani kupokea SMS huwa napokea ila huwa sijibu. Kwa hiyo simu nilizopigiwa ni nyingi ila SMS sijatumiwa. Kwa hiyo wale wengi wanajua kabisa huyu jamaa tukimtumia SMS hawezi kuijibu. Nishapigiwa simu sana. Wanawake wananiuliza bwana umeshafunga ndoa saizi? Wale nilikuwa naishi nao. Nishafunga ndoa na wanawake watatu. Kwa ndio umeishia hapa hapo au bado unahitaji mwanamke mwingine wa kuongeza? Jibu nililowajibu ni kwamba bado nahitaji kuongeza ila sio kwa sasa.
Kuna mwanamke mpya ambaye hajawahi kuwa mke wako ambaye ameshawishika tu ameona umeoa wake watatu anataka awe wanne. Amekupigia?
Kwanza kabla wale utafuta, kabla ya wale wanawake ambao niliokuwa naishi nao nyuma, wapo wengine tu walishapatikana kama wapya kama sita hivi. Ananiambia bwana vipi? Unahitaji mke mwingine tena? Nikasema nahitaji ila sio kwa sasa.
Okay. Sawa. Bwana Athumani, mimi nakushukuru sana mzee. Asante sana kwa muda wako bwana.
Asante. Vizuri, nashukuru, asante sana.
Tatu bila, mzee wa tatu bila. Noma sana.
Vizuri, nashukuru.
Sawa.